Yes, msikilizaji, leo kwenye exclusive tuko na Hamisa Mobetto na yuko kwenye njia ya simu. Inakuwaje?
Salama kabisa.
Bana, ni kitu gani kimekuvutia kufanya remix ya Seneta?
Nyimbo yenyewe, maneno pia ya wimbo ni mazuri sana. Yeah. Ni kwa sababu wimbo mzuri nikaona nifanyie yeah. Kwa sababu ni nyimbo nzuri sana, ina maneno mazuri pia. Yeah.
Umechagua kupiga remix ya ngoma hii kwa sababu umeamua kutoa ya moyoni au inakuwaje?
Mimi ni msanii bro. Yeah, that's all I can say.
Ilikuwaje ukachagua ngoma hii ya mchizi Seneta? Kuna ukaribu wowote na wewe na yeye?
Na hatuna ukaribu wowote, ni uliona wimbo huko kwenye mitandao, nikamtafuta, nikamcontact. Yeah, video iko tayari katika YouTube channel yangu, watu waangalie Hamisa Mobetto, nyimbo inaitwa Ex Wangu. Yeah, waenjoy muziki mzuri.
Umekuwa ni msanii wa on and off. Vipi, kuna album ama EP kutoka kwako saizi?
Karibuni hivi nina nini, natoa album yangu kutoka yeah. Itakuwa na nyimbo nyingi sana. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu bado hajatoa official release.
Ni producer gani ambaye atahusika kutengeneza album yako?
Nimefanya kazi na maproducer tofauti tofauti.
Yes, nikiwa bado niko hewani basi nahamisha upande wa line yangu na mvutia waya Seneta ambaye ndio alitengeneza ngoma ya kwanza ya Ex Wangu. Unamkumbuka Seneta kama unafuatilia TBC FM? Seneta ni yule ambaye tulikuwa naye kule Chanika akifanya yake.
Mkito.
Inakuwaje Seneta?
Acha tu brother. Vipi lakini?
Bwana, nimesikia collab na kuona video yako na Hamisa Mobetto. Imekuwaje? Ngoma ile umeiuza kwa Hamisa Mobetto ama ndo mashavu tu haya ya kutambaa nayo?
Mimi mtu kama yule siwezi kumuuzia ngoma. Mimi ninachokitaka kwanza ustaha baba. Uanze kukaa naye mtu kama yule, uongee naye bei ndugu yangu wewe mwenyewe unaelewa kabisa maisha ya muziki yalivyo kwa magumu. Mimi ninachokitaka kwanza ni push tu.
Ilikuwaje mazungumzo ya kufanya remix ya X yakafanyika?
Mimi hapa nilimcheki, unajua? Nilipomcheki kwamba mazingira, nilitafuta namba yake vile vile, akaniambia nitumie wimbo. Nilipomtumia wimbo akawa ameupenda, akaniambia basi poa, haina shida. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Kaenda tuka studio siku hiyo hiyo, dada alivyosikiliza wimbo, alivyoona kweli wimbo na mzuri na kweli support anaweza kunisupport nikafika mbali. Kwa hiyo ikawa yani kitu kirahisi yani. Mwanangu, hata mimi mwenyewe nilishukuru sana mwanangu. Sio vitu vya mchezo ndugu yangu. Yani
Kwa nini verse ya kwanza ni ile ile ambayo umeimba wewe kwenye original version ya X Mix na haukuandika tena upya?
ilibidi apite verse ile pale kwa na watu pia watampa sikio vizuri. Ile ni verse yangu ya nyimbo yangu ya kwanza remix ya ambayo sio remix, ni nyimbo yangu mimi ambayo ya kwanza nimetoa. Kwa hiyo Hamisa verse yangu ile ya kwanza kwenye nyimbo yangu ndo kapita yeye. Mimi verse ya pili ndio imenibidi nibadilike kwa sababu siwezi nikapita verse ile ya pili niliyopita kwenye nyimbo yangu au kwenye remix, inabidi nibadilike ili kuleta utofauti. Ila kwa Hamisa alipopita imekuwa ni kawaida.
Mzee wa Mikito Nunu.